Na mtazamaji, hujambo? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi niweze kukujuza mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na ikiwa tumeingia kwenye sehemu ya pili ya jarida, tutakuwa tunazamia mazungumzo kama ilivyo ada. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo sisi huzamia matukio ya wiki na kuangazia taarifa tu ambazo zimegonga vichwa vya habari ndani ya juma zima. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na studioni nimeshajiunga na mgeni wangu ambaye ni Mheshimiwa Florence Jematia Sergon ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Baringo, na vile vile pia mwaka 2017 ashawahi kuhudumu kama mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki la EALA. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante sana.
Na vile vile pia nitakuwa naungana hapo baadaye na Omulo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa katika chama cha ANC. Tutakuwa tunamhusisha kwenye mazungumzo haya punde tu atakapowasili studioni. Na moja kwa moja tukiangalia matukio ya wiki, mheshimiwa, tuwezi kosa kuangalia matukio ya jana ambapo tulikuwa na kisa cha kudukuliwa kwa mitandao hususan ikaathiri zile huduma za serikali na huduma zingine zaidi ya 5,000 zilikuwa pia zimeathirika katika hilo.
Asante. Kabisa.
Hili linasema nini kwetu kama taifa? Tupo tayari na tuna ujuzi wa kutosha, tumejiandaa vya kutosha kuweza kujikinga na visa kama hivi na kuweza kuwa bora katika siku za usoni?
Asante sana. Matukio kama ya jana ambayo yalitukumba sisi kama nchi, kwanza mwanzo nasema ilikuwa ya kuhuzunisha kidogo, kwa sababu wakati huduma za idara mbalimbali za serikali zilipokosa kufanya kazi kama kwenye benki, huduma za kawaida kwa ile mtandao yetu ya eCitizen uliona iliathiri sana mapato ya nchi, na inaonyesha ishara kuwa ijapo Kenya iko katika ile jumuiya ambayo nchi ambazo zimejiendeleza katika hali ya mtandao, tumepata kuwa pia kuna wale ambao wako na uwezo ya kuleta hizo matatizo, na vile unavyouliza haikuwa vizuri. Pia inaonyesha kuwa lazima tujikaze kuwa kujiweka kwa makini katika ile hali ya kuzuia hiyo, kwa sababu shida kama hiyo inaweza kuleta madhara zaidi, kwa sababu cyber attack kwa ujumla inaleta shida mwanzo kupoteza hata kwa hela kwanza kibinafsi na ya serikali. Na hiyo unajua hela zako zinaweza potea. Unajua kwa kawaida mwizi anaweza kukuibia, unaweza jua, unaweza kuiripoti kwa polisi. Katika hali ya mitandao, vitu ambavyo ama zile data ama yale maneno zinaweza potea pale, inaweza kosa kuweza kuwa retrieved, kwa sababu ikipotea wakati mwingi inakuwa ngumu kupata tena.
Naam.
Yeah.
Na tumeona visa hivi vya kudukuliwa kwa mitandao na biashara vilikuwa vimefika 82% mwaka jana.
Mwaka jana ya.
Tumeona kisa pia kwenye mwezi Mei na kisa chingine tena jana. Kutorudi chini kwa idadi hii ina athari gani zaidi katika masuala ya kiuchumi? Kwa sababu tayari tunaangalia uchumi wetu tayari unaonekana kuwa kwenye hali ambayo inajikokota, na bado masuala kama haya yanapotokea athari inakuwa ni gani sana?
Katika ulimwengu wa sasa kila mtu anategemea maneno ya mitandao, na mitandao imekita mizizi sana katika pembe zote, kwa biashara, shuleni, katika hali ya ubunifu wa kawaida. Na unapata na wale ambao ukiangalia wanasema hii kudukuliwa ilitoka nchi ya Sudan, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa hapa Kenya tu, sababu wale wanafunzi au wale watu wanaobuni hali yao ya kujiwezesha wana ile tabia ya kujaribu kuona kama ile akili wako nayo inaweza fanya kazi. Na hapo wanapofanya hivyo wanaathiri kwanza kwa eneo kama Safaricom. Safaricom ukijua ni kama ile uti wa mgongo katika hali yetu ya kufanya kwa Kenya sana sana biashara, malipo, pia kwa huduma ya kuongea, mawasiliano kwa ujumla.
Biashara na malipo.
Na hiyo idadi inapofanyika kila wakati inaonyesha kuwa Wakati tunapojikaza kama Kenya kukua na hiyo ubunifu na kujiwezesha katika hali ya mitandao, pia kuna wale pia wanafanya bidii kuweza kuikosoa ile bidii tunafanya. Ni kama tu crime kawaida na ni uchokozi ukiangalia kwa vingine. Na hiyo pia ni inaweza katika hali ya dunia kwa sasa, udokezi inaitwa nini?
Kudukuliwa ama kudukua.
Kudukua inaweza kukuweka kwenye shida sana. Unaweza fungwa kwa muda sana ikiwa unapatikana kwa hiyo hali.
Na hili linasema nini katika kuhusiana na usalama wa data zetu? Kuna mamlaka ya kuweza kulinda data hizi. Kuna masuala mengi ya kibinafsi na pia ambayo mengine ni ya kisiri sana ya masuala ya serikali.
Sana.
Masuala kama haya yanapozidi, kwa sababu tunaona 82% ya mwaka jana iko juu mno, yanapoendelea kuzidi inaweka data hii kwenye hatari gani?
Hatari sana. Mimi nikiongea nikiwa mbunge, mimi nakaa kwa kamati ya teknolojia bungeni, inaitwa Communication, Information and Innovation. Na pale tunaangalia Kenya imejiandaa katika Afrika. Kenya iko nafikiri ya pili baada ya Afrika Kusini, na uwezo wetu kwa hali ya teknolojia imeenda juu kidogo, lakini kwa sababu maneno ya mitandao sana sana tumeiga katika nchi za ughaibuni. Sasa ni vile tunachukua kama zile satellite za kwetu, tuliweza tukaweka satellite pale Amerika ambayo itakuwa inatusaidia sisi kumulika hali yetu, kwa sababu hatungekuwa na uwezo kama Kenya kuchukua ile satellite yetu kwenda mwezini. Lakini sasa wakati tulipochukua ile sehemu na tukaweka ile satellite ya kwetu, sasa imetupa sisi ile kiwango ya juu zaidi kwa Afrika. Tunaweza ona hizo siri ambazo tunaweza weka siri za Kenya vizuri, siri za wananchi vizuri, hata ile mitandao ambayo tumeiprotect kama nchi, tunaweza jua wakati gani tunaweza vamiwa kwa urahisi, tunaweza tambua mashida ambazo watu waadui wanapanga. Lakini vile unavyosema, shida hizi pia zinatokana na wale ambao wanakuwa na hiyo ujuzi ya kufanya, pia wanaweza kuwa na uwezo wa kutumia hiyo ujuzi kuigeuza iwe ni madhara kwa sababu ya vitu vingi. Binadamu kwa kawaida ako na shida ambazo ni za kibinafsi, anataka kuonyesha kuwa pengine hajaridhika kwa hajaridhika kwa mambo zake, anataka kuonyesha kuwa kama mnisikizi nitafanya hivi.
Nimevumbua. Hili linasema nini kwa upande mwingine katika masuala ya kuwa mbele zaidi kwa uvumbuzi? Kwa sababu kama ulivyotaja, tuko kwenye nafasi nzuri kwenye bara la Afrika, inasema kwamba tunafanya vizuri katika masuala ya uvumbuzi wa teknolojia.
Kabisa.
Je, majaribio kama haya yanapotoka ndani ya nchi, kuna mipango ambayo inafaa kuwekwa na serikali kuwapatia nafasi labda wavumbuzi na wanafunzi ambao wanao ujuzi na kumbe wanaweza kufanya mambo makubwa, ili waweze kutumia ujuzi ule basi kulinda ile mitandao badala ya kuiweka kwenye hatari.
Zaidi kabisa. Ukiangalia katika hali ya ufumbuzi ya mitandao, hata katika nchi kama za Uropa, kule Urusi, kwa mwanzo sana Urusi walikuwa kwa wakati fulani walikuwa wametangazwa kuwa wanaweza kufumbua na kuondoa yale ile teknolojia kuwa iwe hatari kwao pia, kama vile sisi tunapata hapa. Inaonyesha kuwa kuna akili sana ambayo tunaweza kuitumia hiyo iwe na wa manufaa kuliko ile iwe kwa hatari. Na sheria ninaamini sisi kama kamati tutakaa chini na tuweze kuangalia jinsi ya kupunguza hizo hatari kwa kuweka sheria na kuweka zile mikakati ya matarajio ambayo wewe ukiwa unataka kufanya kitu fulani lazima kuwe na sheria fulani ambayo inafaa onyesha kuwa au amki leo na kwa sababu uko na ujuzi fulani unaenda kufanya ukautumia vile unataka.
Ukautumia unavyohisi.
Kwa sababu kuna wale ambao kwa kawaida hawajui maneno ya teknolojia, na wewe kwa sababu unajua haufai hata kwa sheria kutumia hiyo nguvu yako na akili yako katika hali ya kujua ufumbuzi na kuharibu mali ya watu au kuharibu maisha ya watu, kwa sababu kama mfano kutoa siri ambazo hazifai kutolewa, vitu kama hivyo. Sasa ndio sheria ndio itatusaidia.
Naam. Tukiangalia swala lingine ambalo pia limekuwa likigonga vichwa vya habari juma hili, jana kulikuwa na kikao kirefu sana kwenye bunge wakiwa wanazungumzia wabunge ukatili wa maafisa wa usalama kufuatia visa ambavyo vimeonekana katika maandamano yanayoendelea kushuhudiwa majuma kadhaa yaliyopita.
Ndio.
Tukiangalia yaliyopo visa hivi vilivyopo vya maafisa usalama kutumia nguvu kupita kiasi, tunajua kwamba idara ya huduma kwa polisi inafaa kuwa huru kulingana na katiba, lakini visa kama hivi vinaashiria kuwepo kwa uhuru au la?
Vita kama hivi inaashiria kuna uhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kwa kindani, shida za maandamano Kenya zimekuwa hazijakuwa za, inakuwa kama geni kwa sisi. Tumeshuhudia kwa mara mingi tunapokuwa na shida za hizi maandamano, lakini ukiangalia sana maandamano ya Azimio haikui kama maandamano za pengine wale watu wengine ambao wanafanya maandamano. Ukiangalia madaktari wanapoenda maandamano, haupati shida ya vivo au watu kuvurushwa au watu kuteswa au watu kuuliwa, vitu kama hivyo. Unaona pia maandamano ya wafanyikazi, watu wanachukua, wanafuata foleni, wanachukua zile placard zao, wanapeana ujumbe yao kuwa wanataka hii na hii, wanaongea, wanaingia uwanja, wanapewa nafasi. Lakini kwa Azimio shida zao au shida ya wale ambao wanaongoza hizi maandamano, ambao mimi pia nakosoa kwa kuita maandamano, hii inakuwa na madhara tu. Wa maandamano Azimio wanapoitisha maandamano ya kwao saa 11 asubuhi tayari umepata watu wamefunga barabara. Wewe unatoka kwako, mwanzo upata ule shida imeshaanza, haujui kuna shida gani, haujui ni nani anaongea.
Kwa hivyo cha ufupi unachojaribu kusema ni kwamba maandamano yakiwa ya kisiasa, kwa sababu tusiete Azimio peke yake, tumeona historia ya kwamba maandamano yanapokuwa yanahusishwa na masuala ya kisiasa, ima iwe ni upande wa upinzani ama upande wa serikali, kuna kuaga na utofauti katika maandamano yenyewe, na kitu ambacho umekitaja.
Yeah.
Je, maafisa usalama wanafanya wanavyofanya kwa sababu yanahusishwa na siasa au kuna majukumu ambayo wangekuwa wanafanya kama ingekuwa ni maandamano ambayo hayahusishwi na siasa?
Mwanzo unapoitisha maandamano, nafikiri tunafaa kuangalia sheria ya maandamano inasema nini Kenya. Katika ile kipengee 37 inasema unapoandamana unaandamana kwa ni haki yako kwanza, alafu pia unaandamana kwa ile huru na ustaarabu, utaratibu na utulivu.
Kipengee cha 37. Utulivu.
Lakini iwapo kuandamana kwako kwanza unaanza kwa kurusha mawe, hiyo pia inaathiri wale ambao hawataki kwenda au hawana lengo lako pamoja na wewe kwa kuandamana. Mimi naweza kuwa naenda kazi zangu, lakini pia nafaa kuheshimu wewe unapoandamana kwa kueleza shida zako. Lakini wewe unapokuwa unaandamana na inaniathiri mimi, hapo polisi pia mimi inafaa kunichunga na inafaa kukuchunga, kwa sababu wewe katika hali yako ya kurusha mawe, kufunga barabara unaweza funga iwapo kama kutakuwa tumepewa ile mawasiliano ya mapema ya kuwa tutafunga hii barabara, kama vile tunavyokuwa kawaida tunaambiwa barabara ya Mombasa Road hadi town kwa wakati fulani haitakuwa inatumika. Hiyo inaeleweka. Mimi nitajipanga nitumie barabara ingine, lakini iwapo mimi barabara yangu ni hiyo umefunga, mimi naenda kazini, wewe unanipiga. Sana sana kupiga wale ambao hawana hatia ndio inaletanga hiyo shida, kwa sababu polisi wanakuja kujaribu kusaidia wale ambao wana.
Naam.
Kwa mfano Juzi katika ile barabara.
Na nitakuwa na kukatiza kidogo, alafu nitakuwa narejea kwako kupata maoni hayo ili niweze kupata tu pumziko fupi. Mtazamaji, tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo haya tukijaribu kutathmini matukio yaliyogonga vichwa vya habari juma hili kwenye sehemu hii ya jarida ndani ya matukio ya wiki. Nimeungana na Mheshimiwa Florence Jematia ambaye ni mwakilishi kike wa kaunti ya Baringo. Siende mbali.